Joyce Kemunto ambaye licha ya masaibu ambayo amekuwa akipitia sasa amepata msaada. Ni taarifa yake Elvis Kosgei.
Hii ugonjwa ilinizidisha sana mpaka kuna siku moja nilitaka kuingia kisima kwa sababu ya hii ugonjwa. Wazazi wangu walijikaza sana, walitaka kuuza shamba lakini haikuwezekana. Waliuza wanyama wetu wote mpaka tukabaki maskini.
Baada ya miaka 3 ya kukata tamaa, hatimaye milango ya heri imemfungukia Joyce Kemunto, binti anayeugua Gigantomasia, ugonjwa unaosababisha uvimbe kwenye matiti. Ruth Makena, afisa mtendaji wa wakfu wa watu wanaougua Gigantomasia, anasema aliguswa na taarifa aliyoitazama kwenye KTN News.
It is worthy of note to know that this is a hormonal condition that happened. I myself had gigantomastia 5 years ago, and I was treated, and I am stretching a helping hand to ladies suffering from the same. I would like to say that we will come and assist the young lady at the Moi Referral Hospital and ensure that her dignity is restored and she can continue with her daily activities.
Kwa mjibu wa Makena, ambaye pia aliwahi kuwa na ugonjwa huu,
Last 1 year we have assisted 40 ladies, 4 minors from the age of 12, 13 and 14 from different counties, and they have had this surgery safely done in the county levels with our able doctors who are in Kenya.
Joyce Kemunto atalazimika kufanyiwa upasuaji na madaktari ili kumshushia mzigo mzito ambao umempa dhiki kwa miaka mingi. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti